Wasanii wengi Afrika Mashariki huwa wakipata pesa mara nyingi wanakuwa na zile show off za hapa na pale, lakini pia mara nyingi show off hizo zinakuwa mara nyingi ni za magari. Unajua mtu akishapata pesa anakuwa anaenda kununua gari nini, anakuwa anaonyesha pale, hasa hasa wasanii ambao wanafanya miziki yetu ya hapa. Sasa kama unakumbuka, kulikuwa kuna story iliyopita kuhusiana na Diamond Platnumz, alikuwa anaendesha Range vya Zuchu, akaongea vitu fulani hivi ambavyo watu wengi hawakuvielewa. Alisema wanaopambana mimi wanaendesha gari ya demu wangu. Yani ilikuwa kama disrespect fulani hivi kwa baadhi ya watu ambao ni wasanii ambao wanashindanishwa na Diamond Platnumz ambao wanamiliki Range, nikimzungumzia Harmonize, Alikiba na wasanii wengine wengine. Ushansoma. Sasa hata ukisikiliza baadhi ya nyimbo za wasanii huwa wanapenda sana kulitaja ile gari. Sijajua kwa nini, nahisi labda ni dream car ya watu wengi ama wasanii wengi. Hivyo mara nyingi huaga scandals zikitoka za hapa na pale kuhusiana na magari, mara nyingi inakuwa inadondoka kwenye aina hiyo. The same thing imehappen kwa msanii kutoka nchini Uganda, Spice Diana, ambaye recently ameshare picha za gari ambayo anaendesha ambayo ni Range Rover. Umeshasoma. Sasa kama unavyofahamu kwenye mitandao ya kijamii kuna wengine watakupongeza, kuna wengine watakuzingua, kuna wengine watakuuliza maswali, watakuquestion hivi na hivi. Kuna baadhi ya waandishi wa habari kutoka Uganda wakawa na question sana, wakawa na concern nyingi sana kuhusiana na issue ambayo Spice Diana ameonyesha, nikizungumzia hiyo Range Rover yake. Umeshasoma. Kupitia moja ya interview ambayo alikuwa anafanya, akawa anawaambia mbona kama hii kitu sio mafanikio makubwa sana ambayo kwangu mimi naweza nikayahesabu kwenye maisha yangu, akimaanisha kwamba yeye kumiliki Range Rover sio mafanikio makubwa kwenye maisha yake, ni kitu cha kawaida. Sasa haelewi kwa nini watu wengi wanachukulia kama ni big deal kumuona kama yeye anamiliki Range Rover. Na akasema kwa wale ambao wanaamini kwamba ile Range Rover sio yake, labda amepewa ama amekodisha, vitu kama hivyo, kitu ambacho yeye amiliki, mwenye nacho aende akakichukue, yani ambaye amempa Range Rover Spice Diana akachukue kama ni ya kwake, just kwa prove mashabiki na baadhi ya watu kuhusiana na masuala haya ya magari kwamba sometimes ni normal kwa baadhi ya wasanii kumiliki magari makubwa kwa sababu inakuwa ni part of life, ni matunda tu ya kazi ambayo ameifanya. Labda dreams zake yeye ni kufika zaidi ya hapo ambapo ipo sasa hivi, kujitangaza zaidi kimziki. So material things sometimes inakuwa sio the biggest achievement kwa baadhi ya wasanii. Hivyo ukiona wana post ni kwa sababu tu mashabiki wanapenda kuona kwamba ameweka Range, ameweka gari nzuri, nyumba kali, amevaa hivi, ni drama za muziki, sio kitu cha kuchukulia umakini mkubwa sana mpaka kuanza ku raise concerns ambazo hazina kichwa wala miguu. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania hapa PMTV.